There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning, my good people. By the way, mambo imechemka, mambo imeharibika. The way I even didn't expect. Sikutarajia mambo kama haya. But there is one thing ambacho mimi ninajua and I want to tell you people. By the way, hii mambo vile inaenda hapa ndani ya Senior Dave, we have a lot of questions ambazo tunaweza tukauliza. Manake sometimes problems come wakati mambo yameharibika. That is the reality. But mimi sitaki kublame anybody because of what happened. Saa hii ndio tunahangaika, Charles amechukuliwa, Charles amechukuliwa, Charles, Charles, Charles. But hata wasungu wanasema prevention is better than cure. That is for real. Manake sisi tulipiga nduru tukasema Bravo anamtaka Charles kwa hali na mali, yani kwa njia zozote zile Bravo anamtaka Charles. Tukasema so try to be very careful. And Senior Dave, Charles ni mtu wa muhimu kwako in this case, ili mavi ngumu aweze kuwa finished, Charles must be present. That is why we were hatching Senior Dave to make sure that is Charles, wherever he is, is okay, is well protected. But anyway, imeenda vile imeenda, hatutaki kuclaim, hatutaki kuongelesha mtu vibaya. But there is something I want to tell you. So my good people, kabla sijaanza, by the way, weka like kwa hii video na pia kama hujasubscribe fanya hivyo na Mungu akubariki. You know my good people, yesterday niliwaambia Charles amemmaliza Bravo. And that was the reality. Charles amemuua Bravo. Kama mliangalia vizuri, at first wakati Charles Bravo ameingia kwa nyumba ya officer Charles, Charles alimshika akamweka chini akamtandika, tena alimtandika for so long. Kufuatia hiyo video sasa ya jioni kabisa, mahali wamekuja ku make sure wamekidnap Charles. Charles alimtandika Bravo, na ndio mnaweza mkaamini vile niliwaambia Bravo hana nguvu. That is for the reality. Bravo hana nguvu. Bravo aliwekwa chini, akakanyagwa chini kama gunia la mahindi, akatandikwa. Wachawi wakakaa kando, wakamwangalia, wakamwambia, "We told you, tulikuambia utupatie pesa na wewe ukaringa, ukasema utatupa pesa baada ya wewe kumuona Bravo." Halafu wachawi wakafanya uchawi yao, wakafanya fanya, wakatengeneza usi yenye walitengeneza hivi, wakamwekelea Bravo kwa mkono. Ndio Bravo akapata nguvu ya kichawi, na ile nguvu ya kichawi ndiyo alitumia kumpiga Charles. That is why kama unajua niliona watu wengine yesterday wamenilaumu wanasema, "Amanya, ulitudanganya eti Bravo, eti Charles amempiga Bravo." The reality is Charles alimpiga Bravo na alimpiga kumumaliza. Bravo hakuwa na nguvu ya kuweza kumdefeat Charles, ila wachawi waliweza kuingilia kati, wakaweza kumroga Charles. Charles akaishiwa na nguvu, halafu wakampatia Bravo kamba yenye ilikuwa na nguvu za kichawi, ndio sasa Bravo akamuweza kumpiga Charles. Na hii process yote yenye imefanyika ni process ya kichawi, si eti ni kitu ambacho kimefanyika in a real world, in a straight way. Ingekuwa ni watu ambao hawajajiwekea those uchawis. Charles was very able kupiga hawa watu wote, hata wangekuwa hawa watu watatu, Champee, anko yake na Bravo. Charles alikuwa wapige, awatandike, awamalizie na kila mmoja atoke hapa akiwa maiti. I know that.
Mimi sasa saa zile ninaona chenye kimefanyika, ninaona sometimes ni kupenda kwetu, ama nisiseme ni kupenda kwetu, maana sisi we are not in the ground. Those people who are in the ground wamechangia Charles kuondolewa mahali alikuwa. Maana even niliona mafans wakichoka na zile uchawi zenye Bravo alikuwa anafanya. Halafu mimi mwenyewe nikacha hapa nikauliza swali, hizi video za kichawi ambazo tumeziona kwa Senior Dave zimefika kwa Senior Dave vipi? Nikasema labda sawa, tumeona tangu kitambo Chorea anatengeneza video halafu anatumia Senior Dave. Halafu Senior Dave anaichukua, Tycoon anaiedit, anaweka madoido madoido yake hapo katikati, halafu anaiupload. Kwanza Tycoon tumechoka na hiyo madoido unaweka hapo midoido mingi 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 mingi, haina value, haitusaidii, inafunika chenye tulikuwa tuone. Kama hiyo video ilitengenezwa na Bravo, iacha vile ilivyo. Kwa nini uichukue, uiedit mwenyewe, uweke madoido hapo? Hata kutoka nyuma, hata kabla uanze kutuandikia hapo subscribe kubwa kubwa yenye imejaa kwa screen. Tumesubscribe kwa Senior Dave na watu bado wanaendelea kusubscribe, na huko umeandika eti subscribe, but they subscribed. Hata saa hii wakati unaandika subscribe kubwa kubwa imefunika screen, that is when subscribers zinapanda pole pole. So hii kitu ya kufunika screen ya subscribe subscribe mimi siipendi, na si mimi peke yangu. Many people niliona they are complaining. Why? Kwa nini unafunika ukisema subscribe? Tunajua. Anyway, ni hasira tu kwa sababu ya kile kitu ambacho kimefanyika. Bravo amemkidnap na amemchukua Charles. Na hii sasa sisi tunafika tunasema, mimi nikawa nauliza hizi video venye zinapata its way mpaka zinaingia kwa Senior Dave, alafu they tolerate that nonsense, ile mambo ya kichawi. By the way, kuna vitu zingine zenye zilikuwa hapo hazikuwa zina tuconcern kabisa, hazikuwa zina concern Senior Dave kabisa, hazikuwa zina concern anybody. Ile ilikuwa ni vita, na nikawaambia mapema that was the war ambayo ilikuwa inatafuta Charles, na nikawaambia the reason to why wanamtafuta Charles kweli kweli. Sasa hapo ndio ingepelekea Charles apewe ulinzi, Charles awe amelindwa vizuri. Hata tukasema Charles aende kwa mchungaji aombewe, because you never know, manake hawa watu hawajamtafuta Charles kwa nguvu yao wenyewe, kwa nguvu yao ya kimwili. They have not. Hawa watu wametumia uchawi. That is why sisi tulikaa hapa tukasema hapana, Charles amekaa mtu mzuri. Charles is a good person. Charles anafaa kulindwa because we know Charles is very important in this mission. Na tulisema hayo yote, lakini watu wengine wanaangalia wanasema, ah, hawa wanaongea tu, ni mdomo tu, ni mdomo tu, but what we were talking was making sense. And now anyway, watu wangu, ile kitu ambacho tunaweza tukafanya hapa sasa hivi is to pray for Charles, because I know sisi sote hapa tukiungana, kila mmoja muombee Charles, mnaweza mkapata hata Charles akitokelezea akiwa anakuja tu peke yake, hata msijue aliweza kutoka vipi huko kwa wachawi, maana Mungu ako na nguvu za kuweza kukatakata hiyo minyororo ya hao watu mpaka iweze kuisha. Kumbuka Paulo na Sila walipofungwa gerezani walifanya nini? They prayed, wakiendelea kuomba kule nje, wale wenzao walikuwa wameingia kanisani, they gathered together and they were praying. Alafu maombi yote yakakutana, minyororo yote walikuwa wamefungwa ikakatika, milango ya gereza ikafunguka. So if we can pray strongly, milango ya wachawi itafunguka, nyororo zile zenye wamemfunga zitakatika, na Charles tutamuona. And I believe, watu wangu, msiofu. Jana nimeona wamesema the mission ya kumwokoa Charles inaanza. So mimi sometimes huwa ninashangaa. I don't try, mimi huwa ninashangaa. Hii video ilikuwa ni ya lini? Jana ndio inasemekana mission imeanza. But anyway, let's think ni maandishi tu yalianza, yaliandikwa, but the mission already ilianza, tunaenda kuona. Let me hope for that. But my good people, Let's pray for Officer Charles. Na Mungu awabariki. Sitaki kugombana saa hii asubuhi and I'm going to the church by the way. Anyway, happy Sabbath my good people. And by the way, niliwaambia kuna udaku mahali. Kuna udaku. Yule mwenye amefika huko anaweza akawaambia, Jogoo Mdaku. Hiyo ukifinya hizi doti tatu hapa juu unaenda mpaka kwa hiyo channel. Unaona udaku ya kila aina. Kwanza saa hii kuna udaku yenye inaendelea hapa. Safaricom inataka kupigwa vita. Fika huko. Safaricom inauza data ya wananchi. Fika huko. Udaku kama hiyo yote inapatikana huko. Msikose jameni. Muwe na wakati mwema, mbarikiwe and let's meet kwa Jogoo Mdaku.